Pa mawazo mengi, si kwamba naigiza, nikisemacho ni kweli. Acha nikusimulie kisa cha baba mmoja. Yeye alioa jumla wake watatu. Siku ya kufa kwake, sikia kilichotokea. Wale wanawake walianza kuvutana. Mke wa kwanza alisema azikwe kwangu, na yule wa pili akasema azikwe kwangu, hata yule wa tatu akasema azikwe kwangu, eti kwa sababu mali alizokuwa nazo mmoja kati yao aweze kuzimiliki. Kesi ikafunguliwa mara moja mahakamani. Kesi ikaendeshwa hadi miezi mitatu. Ikumbukwe marehemu alikuwa yumo ndani, huku ikisubiriwa mpaka kesi iishe. Hatari! Hakimu mmoja tena mwenye busara ndiye aliyetoa mwafaka wa kesi ile, ndipo akatamka marehemu azikwe pale kwenye kiwanja kile cha mke mkubwa. Kesi ndugu zangu ikawa imeishia hapo, na yule marehemu ndipo akawa amezikwa. Wale akina mama kwa kiwewe wakazimia. Wababa wenzangu, sikie nini washauri, naomba mlizike nao wake wa ndoa zenu, au mwafurahishwa na kitendo cha baba huyu hadi maiti inakaa na ni miezi mitatu. Wamama nao wapo mnajifunza nini? Baada ya kesi ile wale wamama kupata kitu. Jamani akina mama, acheni tabia zenu, acheni kuvuruga vuruga hizo ndoa za watu. Oh jamani, ndugu zangu, ujumbe kwenu akina baba na akina mama, michepuko sio diri, mogopeni Mungu, bakini njia kuu. Message sendi.
Achana na haya, mkimbilie Yesu. Achana na haya, umtazame Yesu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Pasipo njia hiyo huwezi kufika mbinguni.
Achana na hayo mama, dada yangu, hey,
Achana na haya, mkimbilie Yesu. Achana na haya, umtazame Yesu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
njia pasipo njia hiyo nasema
Pasipo njia hiyo huwezi kufika mbinguni.
mabinti wa sasa walio wengi bila aibu, watembea uchi mbele ya wazazi wao. Mabinti muniambie, hapo mnamaanisha nini? Au wengine mwatamani kupewa mimba na baba zenu? Jamani mabinti, mkubali kushaurika, mkubali kutubu ili Yesu awasamehe. Ujanja uliobaki ni kumkimbilia Yesu. Mengine mnayofanya mapoteza muda bure.
Achana na haya, mkimbilie Yesu.
Achana nayo baba, yeye
Achana na haya, umtazame Yesu. Yeye ndiye
Kwa njia hiyo,
Pasipo